Asanteni sana. Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Shamata, Waziri wa Kilimo, kwa niaba ya Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Fatma Hamad Rajab, watendaji wote wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, viongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar, ndugu wanamichezo, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa kwa madhumuni ya kufanya uzinduzi rasmi wa jezi za timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu, yaani Zanzibar Heroes. Natoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo wakiongozwa na waziri pamoja na katibu mkuu kwa kazi nzuri ambayo wanaendelea kuifanya katika kusimamia maendeleo ya sekta ya michezo hapa nchini. Kwa mnasaba wa shughuli hii, kipekee ni ushukuru uongozi wa ZFF kupitia wizara kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili muhimu kwenye historia ya mpira wa miguu hapa Zanzibar. Ndugu waalikwa, mabibi na mabwana, mkusanyiko wetu leo hapa ni ushahidi mwingine wa jitihada za serikali katika kukuza michezo nchini. Historia ambayo tunaiandika hapa leo ni matokeo ya kazi kubwa ambayo imekuwa ikifanywa na serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo pamoja na Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar kwa madhumuni ya kuimarisha sekta ya michezo hapa Zanzibar. Azma ya serikali yetu ni kuimarisha miundombinu ya michezo ili tupate kuiendeleza na kukuza vipaji vya wanamichezo wetu hapa nchini. Tayari serikali imeshafanya ukarabati mkubwa wa uwanja wa Amani, uwanja wa Gombani Pemba na ujenzi wa kiwanja cha Matumbaku kwa madhumuni ya kuimarisha michezo hapa Zanzibar. Serikali pia inatarajia kujenga viwanja vya wilaya Unguja na Pemba, hatua ambayo itaongeza hamasa na uibuaji wa vipaji vya wanamichezo. Kwa hatua hizi, Zanzibar itakuwa na uwezo wa kuwa mwenyeji wa mashindano makubwa ya kitaifa na kimataifa kufuatia kuwepo kwa miundombinu hiyo ya kisasa ya michezo. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sambamba na ujenzi wa viwanja vya kisasa, serikali inayo azma ya kufundisha makocha ili kuwaongezea umahiri na ujuzi wa michezo mbalimbali. Vile vile serikali inaendelea kuhamasisha uendelezaji na uanzishwaji wa akademia za michezo ili tuweze kupata wachezaji wazuri watakaoiwakilisha nchi yetu katika medani za kimataifa. Kwa hakika huu ni wakati mwafaka wa kujenga timu yetu ya taifa. Nitoe wito kwa taasisi binafsi na wadau wa michezo kushirikiana na serikali katika kuandaa timu bora ambazo zitatuwakilisha vyema kwenye mashindano ya michezo kikanda na kimataifa kwa kushinda na kupata medali. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, leo tupo hapa kwa madhumuni ya kuzindua rasmi jezi za timu yetu ya taifa ya Zanzibar ambazo zimesimamiwa kikamilifu na Shirikisho la Mpira wa Miguu ZFF. Kwa hakika nimeridhika kuwa jezi hizi zimebuniwa vyema na zina viwango bora. Shukrani za pekee zimwendee mbunifu wetu maarufu Bwana Sheria Ngowi kwa kazi kubwa aliyoifanya ya ubunifu wa jezi hizi. Lakini pia nafahamu kwamba benki ya CRDB ina mchango mkubwa katika kufanikisha kazi hii kama mdhamini mkuu. Hivyo basi nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru CRDB kwa kuona umuhimu wa kuunga mkono jitihada za serikali kwenye michezo. Na hapa niseme kwamba CRDB mmekuwa wadau wetu wazuri, si kwenye michezo tu, katika sekta kadhaa. Asanteni sana. Ndugu wana michezo, mabibi na mabwana, jezi hizi Tunatakiwa tuzitumie katika mashindano ya kuiwakilisha nchi yetu ndani na nje ya nchi katika madaraja yote na kwa jinsia zote. Nafahamu kuna changamoto kwa upande wa timu yetu ya taifa ya Zanzibar kutopata nafasi ya kushiriki kwenye mashindano makubwa yanayoandaliwa na CAF kama vile mashindano ya AFCON. Serikali kupitia Wizara ya Michezo ikishirikiana na ZFF inaendelea kutafuta ufumbuzi wa changamoto hiyo na tunayo matumaini makubwa ya kufanikiwa. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, masuala ya haki miliki yamekuwa changamoto kubwa sana katika sekta ya biashara. Tumeona kuwa wenzetu wamepitia changamoto hizo ambazo zimekuwa zikiitia hasara kubwa kwa wenye haki. Nitoe wito kwa taasisi zote zinazohusika kulinda bidhaa hizi ili manufaa yake yaweze kupatikana kwa kufikia lengo lililokusudiwa. Hivyo yoyote atakayebainika kufanya udanganyifu wa kuzalisha, kuuza au kusambaza jezi hizi mpya tunazozizindua bila ya ridhaa au kibali maalum kutoka ZFF, hatua kali zichukuliwe dhidi yake. Napenda nimalizie hotuba yangu kwa kuwapongeza tena Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo pamoja na taasisi zake zikiwemo Idara ya Michezo na Baraza la Taifa la Michezo Zanzibar kwa kazi nzuri wanayoendelea kuifanya katika kuhakikisha michezo inazidi kuimarika nchini. Nawashukuru kwa dhati Shirikisho la Mpira wa Miguu Zanzibar kwa kufanya kazi kwa karibu na wizara hasa katika kukabiliana na changamoto zilizokuwa zikiukabili mpira wa miguu hapa Zanzibar. Napata faraja kuwa dalili za kuurejesha mpira hapa Zanzibar pale panapostahiki zimeanza kuonekana. Na kupongezeni sana. Baada ya kusema maneno haya, sasa napenda nitamke kwamba jezi za timu yetu ya taifa ya mpira wa miguu, yani Zanzibar Heroes, nimezizindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa Rais, kabla ya kurudi katika jukwaa, katika meza ya kiti chako, naomba tubakie katika jukwaa kuu kwa uthibitisho wa kile tulichokisema. Mheshimiwa.